Kazi nyingi unaenda sana na Moze. Lakini nashangaa kukuona leo Moze hayupo, huko peke yako.
Kwa sababu mimi si mwanamke sasa, vitu vya ndani vya mapambo, lakini kwa sababu nyumba yangu huyu alikuja kuitengeneza, nitamtegemea naye, mtamuona huko mbele.
Nani?
Mtamuona mume wangu.
Ah, umeshaona kabisa.
Tunakaribia, nishachumbiwa lakini.
Ushachumbiwa? Chumba tayari.
Tayari nishachumbiwa. Yeah.
Pete ya chumba.
Sisi vitu ya chumba hatuna.
Kwani?
Sisi Waislamu.
Ah, okay. Ni Muislamu kumbe. Sawa, ameenda nyumbani. Ameshaenda kutambulisha nyumbani Moze.
Moze nishamtambulisha kwao ni muda mrefu na yeye ameshanitambulisha kwao. Yaani hapa unavyoongea na mimi, baba mkwe anajua Masha Love ni mkwe wangu. Waifi zangu wote wanajua Masha Love, Masha Manyonyo ni mkwe wangu, wifi yetu. Nimeweza.
Hawajapata wasiwasi kwa namna Masha anavyoonekana mitandaoni?
Sidhani kama bwana umeanza. Bongo 5. Haya, okay, sikiza nikwambie. Sidhani kama watakuwa na wasiwasi na mimi. Kwa sababu mimi ni mwanamke mzuri. Wewe mwenyewe unanitaka, sema unavyonikonyeza. Roja ameomba usaini hapa mpaka mimi nimekakataa. Oh.
Kwa hiyo labda hawajakuuliza the way unavyoonekana mtandaoni na nini unakuja kuwa mkwe wao.
Kiukweli hapo wakwe zangu, ifi zangu, familia ya mume, wao wajue tu kwamba sina shida. Nikiwa mtandaoni tofauti na nikiwa live tofauti.
Okay, sawa. Huo alikuwa anauliza swala la mahari. Shilingi ngapi?
Mali. Atataja mwenyewe kwa sababu unajua amenichumbia, tunasubiria Moze abadilishe dini kwanza.
Au msahafu? Au msahafu?
Tutafikia tu Moze akibadilisha dini tuta nani?
Sawa. Issue ambayo ipo kwa bosi wako Zuchu amempa Anjella gari juzi. Si ndio? Umeona hiyo? Mbona watu kukuona ukiwa na pamba pamba pembeni?
Kiukweli kabisa kwanza bosi wangu nampa hongera sana na nimependa kwanza kabisa Anjella kupata ndinga. Zuchu ni ana roho nzuri sana. Ni vile tu kuna vitu vilikuwa vimeingiliana ndio maana sikusupport.
Kwa hiyo umeongea naye lakini.
Nimeongea naye, kwani nisiongee naye?
Mwambie.
Nimemwambia hongera, ameweza, sio kitu kidogo kwa yeye mwanamke afu tena kumnunulia gari mwanamke mwenzake. Niambie hapa Tanzania, toka dunia ianze na toka dunia ipinduke, yupi ambaye ameweza kumnunulia mwanamke mwenzake gari?
Wewe hujaweza?
Dani, gari. We. Labda na
Wewe alishawahi kumtoa Kajala na gerezani?
na ndio maana nasema Wema naye pia ana roho nzuri, ndio maana aliweza kumtoa Kajala kwenye gereza.
Sawa, nini unampelekea Zuchu kutoka Next Level?
Zuchu ni mtu ambaye anapenda mambo ya kama hivi sana, anapenda kwenda na muda, hapendi kupoteza muda. Namjua sana bosi wangu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa hii hapa ni zawadi ya Zuchu na nitaipeleka mimi mwenyewe kwa mikono miwili, na kuna nani, yaani mambo ya saa ndo anapenda, nitampelekea hivi hapa kwa ajili ya pia ya mama Jacopa. Yes.
Nakumbuka kwenye poster ulikuja na Moze. Kasema labda kwa sababu leo pia unapewa ubalozi na Next Level, nitegemea pia labda ungekuwa naye kwa sababu sasa usidai kwamba wewe sasa hivi utakapoonekana kwenye balozi yoyote, kwa sababu leo pia Next Level wamekupa ubalozi, tegemea pia tungemuona pia Moze.
Yeah.
Hili deal la Next Level ilikuwa linamhitaji Masha peke yake ama utaratibu ukoje?
Bosi atajibu.
Eti utaratibu ukoje bosi?
Alikuwa anamhitaji Masha peke yake, though kuna baadhi ya videos mtamuona Moze naye akiwa anashiriki, ila kwa leo kwa sababu ana kazi zake zimembana ndio maana Masha yuko peke yake.
Ni amesafiri.
Utaratibu utakuwaje? Tutegemee pia wateja wa Next Level watakapokuwa wanakuja dukani watakuwa wanamkuta Masha pale dukani naye akiuza au?
Ni balozi pia.
Yeah, kuna baadhi ya siku ambazo Masha atakuwa dukani na atatangaza.
Ijumaa.
Kila Ijumaa atakuwa yuko pale kuanzia saa 4 mpaka saa 10. So wateja wetu karibuni, kwa watu ambao walikuwa wanawish kumuona Masha live, karibuni, mtakuja dukani mtamuona na mje na hela jamani, mchukue bidhaa, bidhaa ni nzuri. Yaani ukiingia mle ndani utachanganyikiwa ni nini ubebe, ni nini uache. So karibuni sana.
Okay. Sawa, kitu gani cha special ambacho labda pengine wateja wako hawajakiona hapa na kipo dukani unatamani pia na wenyewe waje dukani labda wakipate, tofauti na ambavyo tunaviona hapa?
Okay.
Na ofa kwa sisi waandishi pia kama ipo.
Kuna ofa labda pengine.
Sisi waandishi ofa.
Kwa ofa kwa hichi kipindi cha sasa hivi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, mimi kwanza nitakuwa sipo, nitakuwa niko China kwa ajili ya kufunga mzigo, lakini pia kuna wale wa Tanzania ambao wanatamani kufanya biashara, wana mitaji midogo, mnaweza mkaniagiza naagizisha pia. Lakini ofa ambayo nimeamua kuitoa ni kwamba kutakuwa na sale kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. So huu mwezi wote wa 9 kutakuwa na sale, vitu vyote vitauzwa kwa bei ya punguzo.
Hiyo ndio kitu ambayo nimewaandalia Watanzania wenzangu. Haijalishi uko mkoani, haijalishi uko wapi, sisi tunafanya biashara kwa uaminifu na watu wa mikoani tuko nao wengi sana, tushafanya nao biashara wanatufahamu. So karibuni sana, tembeleeni page yetu ya Instagram inaitwa Next Level Solution, mtatuona na kila bidhaa tunamshukuru Mungu, kila tunachoposti huwa tunaandika na bei. So kama kuna kitu utakuwa umependa, utatupigia ama utatuWhatsApp, sisi tutakufanyia delivery popote ulipo. Ni hayo tu.
Ndio mwingine.
Nadhani tumemaliza.
Duka liko wapi?
Duka lipo sorry.
Duka letu linapatikana jengo la Mwenge Plaza pale Mwenge. Ukitokea Afrika Sana ni baada ya TRA, mkono wako wa kulia mbele utaona jengo la ghorofa moja linaitwa Mwenge Plaza. Ukiwa unatokea Mwenge Mataa unakuja kwenye roundabout ya kwanza before ya Mlimani City. Unaingia mkono wako wa kushoto karibu na mabucha ya nyama, utaona jengo liko mkono wako wa kulia ukiwa unatokea huko Mwenge, linaitwa Mwenge Plaza. Tuko floor ya kwanza, duka letu linaitwa Next Level Solution. Watu wengi wanaweza wakajiuliza Next Level Solution ni kitu gani? Next Level Solution tumekuja kuwaletea watu solution kwenye majumba yao. Sisi tunahusika na uuzaji wa decoration, vitu vyote vya majumbani. Ukija pale dukani kwetu utapata maua kama hivi unavyoona, utapata pictures kama hivi unavyoona, kuna mazulia, kuna vitu vingi, pillows, kuna lungs, mambo ni mengi sana. So tunapatikana jengo la Mwenge Plaza, na leo nimeamua kumsign Masha kama balozi wangu kwa ajili ya kuleta awareness kwa watu ambao bado hawajatufikia, kwa watu ambao bado hatujaweza kuwapa huduma zetu. Na mtu mwingine anaweza akasema kwa nini unajiita Next Level? Tunajiita Next Level kwa sababu tupo kwa ajili ya kuwaletea watu solution ya kupendezesha nyumba zao kwa gharama nafuu sana. So usiogope ukaona kwamba labda mtu akitaka kuwa na nyumba nzuri ni mpaka wale watu wenye pesa tu. Hata wewe mwenye kiasi kidogo utapata bidhaa dukani kwetu. Kama mnavyoona hapa, saa kama hizi unaweza kupata dukani kwa shilingi 70,000 tu. Picha hizi sasa hivi zipo kwenye sale kwa shilingi 35,000. So ukiwa na 50,000 unapata kitu, ukiwa na 20,000 unapata kitu dukani kwetu. Naomba nimkaribishe balozi wangu aweze kuongea chochote.
Leo ninaye furaha ya kuwa mwanafamilia mpya wa Next Level. Nikiwa kama balozi sasa hivi mwanafamilia. Jamani wa Tanzania, mimi kama mnavyojua ni mwanamke ambaye namba yangu imetoka kwenu. Na yani ni kwa ajili ya kuwatafutia tu machimbo mapya ya bidhaa, vyakula, bidhaa za nguo, bidhaa za ndani, lakini vitu vya ndani kama hivi hapa, masaa, unataka sijui masofa, sijui manini, chochote unachokitaka, viti, maua mazuri kama haya hapa, yani ni vitu vya dokole. Dekole hiyo inapatikana Mwenge TRA kwenye jengo
Jengo linaitwa Mwenge Plaza.
Mwenge Plaza. Na nikiwa kama balozi, mtegemee vitu vizuri sana mtaviona. Na sasa hivi tuko kwenye sale. Tunawakaribisha sana ndugu wa Tanzania, karibuni Next Level. Jamani, ni huduma zetu ni nzuri kabisa, bidhaa zote mtazipata pale Next Level.
Sawa.
Nimemaliza.
Masha, kuna mawili.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.